Fedha na vitu muhimu viwili. Kwanza kujua uko kwenye hatua gani ya uhuru wa kifedha, na ingine ni dondoo za kufikia uhuru wa kifedha, tips. Some of them Edmund ameni preempt lakini mtafahamu hizo ndio za muhimu sana ili kufikia uhuru wa kifedha. Nimeona kuna wanafunzi wangu alafu ni wapya. Wanafunzi wangu nimewaona humu ndani. Nyosheni mikono. Karibuni. Na 9. Pia ni researcher, consultant kwenye mambo ya personal finance na banking and financial institution. Pia nili create one of the creator wa page inaitwa @TZ Personal Finance Lounge Instagram, ambayo ni tukipata muda tunazungumza masuala ya personal finance kwa sababu wengi wetu hayo hatuyapagi kipaumbele. Pia ni mama wa watoto wawili. Namshukuru Mungu, mtoto wangu wa kwanza amemaliza chuo mwaka huu, ana miaka 23, na namshukuru Mungu ameweza kumaliza degree mbili, Bachelor Economics na Bachelor of Finance in Data Analytics. Na namshukuru Mungu ameweza kupata scholarship nyingine, anasoma Rochester, University of Rochester, New York. Amepata scholarship nyingine, anaendelea na Master of Finance. Na mtoto mwingine yuko hapo nje anafanya part time job ya kuuza vitabu vya mama. Amemaliza year 11. Kama nilivyosema, kuongelea uhuru wa kifedha. Tunataka kujua nini maana ya uhuru wa kifedha. Mimi kama mwalimu siku zote napendaga kujua wewe kama wewe hapo unafahamu nini uhuru wa kifedha. Yaani ukiambia uhuru wa kifedha ni kitu gani? Jamani wote si tunajua mambo ya fedha. Ukijitathmini sasa hivi mtu akwambia nini uhuru wa kifedha ni kitu gani? Ndio nawasubiri. Haya mwanafunzi wangu. Nini uhuru wa kifedha?
Net worth ya 100 million US dollars.
Hey. Tunakubaliana na hilo. Kwanza hiyo net worth tena ina definition yake. Hiyo net worth tu ina definition yake. Kwangu mimi nafikiri kila mtu anaona uhuru wa kifedha ni ile hali ya kuwa na umiliki wa fedha zako. Si wote tuna fedha? Unamiliki hizo fedha zako? Unamiliki hizo fedha zako, unatakiwa ujiulize. Hali ya kuwa na mzunguko wa fedha unaoaminika ambao unakuruhusu kuishi maisha unayoyataka. Cash flow. Cash flow. Wanasema ukwasi To be liquid, Ambao unaweza ikitokea tatizo hivi kujiwekea akiba ambayo itakusaidia wakati unataka kustaafu. Ameongea Edmund. Na ameongea Edmund vizuri sana. Amesema retirement wetu watu wengi tunajua ni ule umri wa miaka 60. Sisi pale chuo kikuu tumeongezewa mpaka 65, na 65 hawataki kukuona unafanya kwa contract. Lakini wewe hapa unaweza kwa kushiriki hizi seminar unaweza kuamua lini unataka kufanya nini, kuretire. Na hii inatokana na kufikia uhuru wako wa nini, wa kifedha. You can retire at any age. Kutokuwa na mzigo wa madeni ambayo hayana tija na hayakutengenezei faida. Wengi tuna madeni Tunakopa hapa, tunalipa pale, tunazunguka kwenye ile vicious cycle ya nini? Ya madeni. Na tunachukua madeni tu bila kuwa na mpangilio nao. So jifikirie sana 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 kama unataka kufika uhuru wa kifedha na unataka kuretire mapema kama mimi. Msicheke. Kuwa na vyanzo zaidi ya kimoja vya kujitengenezea kipato. Edmund ameongea. Sawa? Wengi wetu tunafanya kazi moja. Una talent ya kitu fulani lakini hutaki kuikuza ili kuongeza kipato chako.
So jitahidi kuwa na chanzo zaidi ya kimoja. Kuna watu wa online huku, Edmund, nahisi wamekatiwa connection. Kuwa na bima katika maeneo muhimu ya maisha yako. Tuna bima na siku hizi tumeona kuna bank insurance, eh? Benki nao zinafanya business za bima. Nimemshangaa mtoto wangu, nikasema na mimi nitajifunza. Amekatia simu yake. Nikasema, he, Umarekani umekubadilisha. Simu yake amekatia insurance. Unajua vijana ni mkubwa. Ametoka amezurura huko, sijui ndo beach kidimbwi. Simu yake ikaibiwa, nitalipwa. Wewe una bima yoyote, hata ya nyumba wengi hatuna, ya magari tu ndo tunakata, na kwa sababu kuna trafiki barabarani, si ndivyo? Kuwa na uwezo wa kusaidia wahitaji pale inapohitajika. Tumeona the late Dr. Mengi alikuwa anasaidia wahitaji kwa sababu amefanya nini? Amefikia uhuru wa kifedha, si ndio? Sasa tukienda huku, kuna hii picha naipenda sana mno mno. Katika kila mahali ninapoitwa kwenda kuongea kitu lazima niwaonyeshe watu ambao naongea nao hii picha. Ukiangalia hii picha ina matatizo gani? Ukiangalia hii picha ina matatizo gani? Eh? Matairi yako wapi? Anayesukuma mkokoteni kafungia wapi? Wanaomsaidia kusukuma wanafanya nini? Wamechuchumaa, wengine wananing'inia. Ukiwa katika hali hii unaweza kufikia uhuru wako wa kifedha. Hii ndio safari yako itakayo kufikisha kwenye uhuru wa kifedha. Ukiwa na safari kama hii utafikia mwisho. Unahitaji kitu gani ili kufikia uhuru wako wa kifedha? Leo tuko hapa, tutajua nini tunahitaji kufikia nini uhuru wa kifedha. Kama huyu msukuma mkokoteni na hawa watu wanaofanya nini, wanawasukuma. Tujue wapi pa kuweka matairi yetu, sawa sawa, na tujue kipi cha kushika ili kusukumia nini mkokoteni wetu. Edmund na Lau waliniita kuongelea hatua, kuelezea hatua za uhuru wa kifedha, stages. Lakini nikaona nikiongelea hatua tu ushajua kwamba kuna utegemezi, kuna utele and so on and so forth, hizo 7 ambazo tutazielezea leo. Sasa utafikaje? Ushazijua na ukajitathmini kwamba mimi niko hatua ya kwanza, sawa? Ukajua hatua ya kwanza yukoje, hatua ya pili yukoje, na yule wa hatua ya saba yukoje. Ukishajua unatakiwa ufanye nini. Nikimaliza kuelezea hizi hatua 7, tutaenda kuongelea dondoo kwa haraka haraka. Hatua, kuna swali, uko hatua gani? Ugonjwa, kama hujajua unaumwa ugonjwa gani, si ndivyo? Lazima uende kwa nani? Kwa daktari. Uko kwenye hatua gani katika kufikia uhuru wa kifedha ili uweze kufanya nini? Kujitibia na kupanga mipango mikakati ya kumove from hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuna huyu mtaalam, sisi unajua researchers lazima tufanye citation hapa na pale. Usipofanya citation wanakuambia hicho umetoa kichwani mwako. Sawa sawa. So ni lazima tufanye reference. Na katika hizi hatua nitakazoenda kuelezea, nimeweza kumsoma huyu mtu anaitwa Roth. Kuna utafiti wake aliufanya mwaka 2018 ambao akatoka na hatua 7 ambazo kwa wewe kujitambua kwamba uko wapi kwenye uhuru wa kifedha. Wengi wetu hapa Ukiuliza wengi wetu, tukijiuliza hapa, uhuru wa kifedha ni nini? Utasema ni kuwa na pesa nyingi. Mwanafunzi wangu pale amesema, si ndivyo? Ametuhakikishia kabisa kuwa na pesa nyingi ndio uhuru kufikia uhuru wa kifedha. Lakini hapana. Kuna wakati nilikuwa namsoma tajiri mmoja hivi. Alikuwa ni mtu tajiri, lakini kwa bahati mbaya akafariki. Akifariki tunasoma hadithi zako ukiwa hai na ukiwa umefariki. Tukaona watu wanagombania mali. Baadaye nikaja kugundua ana madeni mengi sana. Lakini huyu mtu mimi niliamini kwamba ni tajiri sana. Nikajua kwamba amefanya nini, amefikia uhuru wa kifedha. Kumbe sivyo. Hatua yangu ya kwanza nitakayoongelea inaitwa tegemezi. Nimetafuta, ameandika kwenye, nilivyosoma kwa huyo Roth, huyo mtaalamu ameandika kwa Kiingereza, na mimi nikatafuta neno la Kiswahili ninalo uwiana. So lingine utashangaa nimeweka hivi huku ni dependence, lakini najua wote mnaelewa tegemezi ni nini, kuwa tegemezi. Sasa kuna vigezo ambavyo vinakuonyesha kama wewe ni tegemezi au sio tegemezi. Kigezo cha kwanza, wale ambao masuala yao mengi ya kifedha wanategemea shangazi, mjomba, baba mdogo. Jiulize leo hapa. Kabisa unaona tegemezi? Kama unamtegemea shangazi, mjomba, baba mdogo, girlfriend, boyfriend, kukizi mahitaji yako hata yale ya muhimu, wewe ni tegemezi. Wale wanaoishi paycheck to paycheck, wengi wetu hapa tunaishi paycheck to paycheck. Mshahara wa mwezi huu unafanya nini? Unatumika kulipa madeni ya mwezi ule. Tunaenda kwa mangi, tunafanya nini? Tunakopa, tunaambia mangi, wewe usiwe na wasiwasi, hela ikitoka tunafanya nini? Na kurudishia, nitakulipa. Wewe ni tegemezi. Maisha yako yanamtegemea nani? Mangi pale mtaani. So wakina mangi pale mtaani, heshima kwenu, salute. Kwa wafanya biashara ni wale ambao hawajaanza kupata faida kabisa, na kuna hatari ya kufunga biashara zenu. Unafanya biashara hupati faida yoyote. Kila ukijaribu hupati faida yoyote. Mwisho wa siku usipopata profit inamaanisha kuna nini? Kuna hatari gani? Kwa sababu expenses zingine ziko pale pale. Kama kuna mfanyakazi unatakiwa mlipe, kama kuna kitu chochote unatakiwa kumlipa. Wale wanaoishi kwa madeni mengi yasiyolipika, na mara nyingi inakubidi ukope, unakopa. Kwa sisi wamama wenye vikoba ambao tuko kwenye vikoba, huko vikoba vinne, unakikopa kikoba kimoja unalipa deni la kikoba kingine ili wasije wakakufuata nyumbani. Unaenda tena kwenye kikoba kingine unalipa mkopo mwingine. Wa baba, siku hizi kuna microfinance nyingi huko barabarani zinakwambia within 2 to 3 hours una nini? Una mkopo. Unaenda unakopa huko unapeleka kulipa deni lingine. We bado ni tegemezi. Wale ambao matumizi yao ni makubwa kuliko vipato vyao na hawafikirii namna nyingine ya kujiongezea kipato. Spika wa kwanza ameongelea na nitaongelea tena jinsi ya kujitengenezea vipato zaidi ili kuweza kufikia uhuru wa kifedha. Eleweka, eh? So na picha hapa nimeweka kidogo maji yanaanza kutiririka, eh? Kamto kanaanza kutiririka. Kuna vigezo vyake. Umetoka kwenye stage ya nini? Ya utegemezi, na uko kwenye stage ya nini? Kujiweza.
Na vigezo ni nini? Ni wale ambao hawategemei mtu kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao. Sasa hapa sijui boyfriend, sijui girlfriend, sijui baba, mama, Umeweza kujitengenezea kipato chako cha kukidhi mahitaji yako. Edmund alionyesha pale kuna needs and wants, eh? Sawa sawa, eh? Unaweza kujiwezesha katika your basic needs, yale mahitaji ya muhimu bila kumtegemea baba wala mama. Kwa wale wenye mikopo mbalimbali, unakuwa una mpango mkakati wa kulipa nini mikopo yako, madeni yako, yale madeni binafsi. Umeelewa, eh? Yale madeni binafsi yale kwa mangi, yale madogo madogo, lakini kuna madeni mengine ya uwekezaji ambayo yana muda mrefu bado yanaweza kuwa pale pale. Kwa wafanyabiashara unaanza kuona nini faida na biashara yako inaanza kufanya nini, kujiendeleza yenyewe. At least unaona some lights at the end of the tunnel. Kidogo ukichungulia hivi unaona kamwanga kanakuja. So kwa mfanyabiashara, kama umetoka kule kwenye kuishi kutokupata hasara ukamove kwenye hii stage ya pili, elewa kwamba unaenda kwenye stage ya pili ya nini, hatua ya pili ya nini, ya uhuru wa kifedha. Unaacha kuishi paycheck to paycheck. Kule tulikuwa tunaishi kwa paycheck to paycheck, tena saa nyingine haitoshelezi. Sasa hivi you live paycheck to paycheck, unaanza kujitengenezea vyanzo vingine vya mapato ambavyo vinakusaidia, kama nilivyosema mara ya kwanza kule kwamba unaweza kujikimu kwa mahitaji yako ya muhimu. So unakuwa umetoka hapo. Ukiona umefikia kwenye hii level, jijue kwamba umeweza kufikia hatua ya pili ya solvency. Na katika hii hatua pia unaanza kujitengenezea budget. So katika hatua hii unaishi kwa kuzingatia budget, mapato na matumizi yako, ambayo inakuwa kama a roadmap. Tuko kwenye hatua ya tatu. Tumetoka kwenye solvency, eh? Umeona mawe yalivyojipanga, eh? Utulivu, stability, eh? Umefika kwenye hatua ya stability. Naomba kila tukiongelea hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, upate picture. Ujiulize mwenyewe, mimi niko kwenye hatua gani, ili tukitoka hapa uweze kufanya nini? Kuanza mkakati wa kuvuka kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua ya pili. Kuna vigezo pia. Hapa unakuwa umelipa madeni, umemaliza kulipa madeni yale ya mahitaji yako, tofauti na uwekezaji ajili ya matumizi ya dharura. Edmund ameongelea emergency fund. It's very important. Mwaka jana tulipata ka lockdown kadogo, eh? Na tunaendelea hapa, kuna COVID, kuna watu wamekuwa affected, eh? Wamefukuzwa kazi, si ndivyo? Wamekaa nyumbani, si ndivyo? Emergency fund it's very important. Na nitaiongelea mbeleni, lakini emergency funds ni very important. Unatakiwa sasa hivi, kwa sababu huwezi kujua nini kinatokea. Umepata katatizo kadogo, unaanza ku create groups za WhatsApp watu wakuchangie. Lakini ungekuwa na hii emergency funds inakusaidia kwenye hayo matatizo madogo madogo. Kwa wafanyabiashara katika hatua hii unatengeneza faida ya kutosheleza matumizi ya lazima, na unaanza kufanya mikakati ya kuipanua nini biashara yako. Uko kwenye stability, jibu unalo wewe mwenyewe, si ndivyo? Unakuwa na kipato kutoka vyanzo tofauti kinachokuwezesha kulipia matumizi yako yote. I mean yoyote. Tujitahidi kuwa na kipato zaidi ya kimoja. Wewe ni mwandishi, andika ni aina ya kipato ili tuweze kufikia kutoka kule kwenye utegemezi tufikie stability. Kuna biashara ambayo unaweza kufanya haikuchukui muda wako zaidi wa kazini, ifanye ili uweze kupata kipato cha zaidi Cha kukuwezesha kutoka kwenye utegemezi ufike kwenye nini? Kwenye stability. Hatua ya nne, pumua, breathe. Mawimbi, si ndio? Kidogo unaona kaboya, unakavuta, shingo imetoka nje, si ndio? Unaanza kufanya nini? Kupumua. Unaweza kuona utofauti wa hatua ya kwanza na ya pili. Na kuna vigezo pia. Hapa unakuwa umemaliza mikopo yako ile mikubwa kama ya biashara, wa nyumba, na unakuwa umeweza kujiwekea akiba mbalimbali. Na sio akiba ya emergency funds only. Unaanza kujiwekea akiba ya nini? Ya kuwekeza. Edmund ameongelea power of compounding interest. Umeweza kujiwekea akiba ya ada ya shule ya watoto. Mimi nasemaga na ninashangaaga sana, labda na baada ya kujifunza na kusoma personal finance na kuendelea kulearn, siku hizi napunguza zile za kwamba school fees imekuja kwa emergency. Watu wengi sana tuko Januari school fees. Mpaka tunaita January, si ndio? Kwani ulikuwa hujui kwamba unatakiwa kulipa school fees ya mtoto wako? Why not starting now? Wanasema kidogo kidogo ufanya nini? Hujaza kibaba. Ikifika Januari we una full Januari, si ndivyo? Unakuwa una vyanzo vingine vya mapato vinaweza kulipa matumizi yako ya lazima hata ikitokea umeamua kuacha kazi. So leo nimebahatika na mimi kushare na nyinyi kile ninachokijua, na imenisaidia sana. Semina ya mwisho iliyofanyikia Hyatt UTT, siku hizi na mimi nimekuwa mwalimu wa wanawake wenzangu. So kuna faida sana nyingi nyingi. Hatua ya tano, usalama, security, financial security. Umetoka kupumua, sasa hivi sasa unaanza kujimwambafai, eh? Si unaanza, umefika kwenye stage ya kujimwambafai, security. Kuna vigezo pia. Uwekezaji uliofanya kupitia akiba zako, iwe kwenye hisa, iwe kwenye real estate. Kuna mtu hapa leo ataongelea mambo ya real estate. Iwe katika hatifungani, treasury bond na treasury bills, umeanza kukupatia kipato kinachoweza kutosheleza mahitaji yako ya muhimu, basic needs kwa maisha yako yote. Umeelewa? Hapa hauna cha dada, kaka, mambo ya emergency funds unayo. Touch the wood. Kwa wale wafanyabiashara, biashara yako inakuwa ina uwezo wa kulipa matumizi yako yote ya muhimu bila kuwa na wasiwasi wa mtaji. Kwa sababu watu wengi tunakuwa na wasiwasi wa mtaji wetu, eh? The capital. Na tumeona hapo dead capital, eh? Tunawekeza kwenye vitu ambavyo havifanya nini? Havizalishi. Unaangalia tu hela yako, unatoa machozi, unasema Mungu wangu, unajua, unajua, unajua. Unaweza kufanya maamuzi ya kustaafu mapema, early retirement, na ukawa na uwezo wa kuishi maisha yako ya kawaida bila kuajiriwa. Security, eh? Nani asiyetamani kufikia kwenye security? Mimi natamani. Napambana. Naamini nitafika. Labda nipo, nani anajua? Kumbuka hapa unakuwa hujaweza kuwa na hela za kuishi mahitaji ya zaidi. Needs and wants, eh? Umeweza ile the basic needs umeweza kuzicover, lakini ile kwamba I want to go to Maldives. Eh? I want to go to Maldives this summer. Bado, bado, pambana, utafika tu. Sawa, eh? Hatua ya sita, uhuru, independence, eh? Yaani natafuta hivyo, si tuko mule mule, ni sawa sawa. Lakini humu ndani naona kuna sura ambazo watu wamefikia kwenye financial security, kwenye ile hatua yetu ya tano. Wengi naona hapa. Tabasamu zenu tu zinanionyesha mmefikia. Na jinsi mlivyopendeza naona mmefikia kwenye ile hatua. Na nimeona wengine tumefikia kwenye nini? Uhuru, eh? Yeah, with kids.
Watu wametumika, wale wanaofanya kazi za haki wametumika kufikia kwenye hii stage. Na as long as wote tuna mikono miwili, macho, miguu, na tuna attend seminars kama hizi, in Jesus name tutafikia. Uwekezaji uliofanya unakuwezesha usifanye kazi maisha yako yote kama ukiamua, lakini na bado ukaweza kugharamia mahitaji yako muhimu na ambayo si ya lazima. Sawa sawa. Pakitokea umepata ugonjwa, kuna wale flying doctor, eh? Hiyo kama bajeti yako. Kumbuka katika stage zote kuanzia ile ya kwanza ya utegemezi mpaka hii ya sita, nidhamu ya fedha ni aki. So kwamba umefikia hatua ya sita ukajiona huna budget, hutaki kufanya hivi, hutaki kuangalia where the ship leak. No. Unaendelea kuwa na discipline ili uweze kufikia kwenye hatua ya hizi zote mpaka ya saba na uweze kufanya nini? Kumaintain. Unakuwa na mshauri binafsi wa masuala ya kifedha. Umesikia kuna watu wana washauri binafsi. Sijui ni nini, ngoja nikamuone mshauri wangu binafsi wa masuala ya kifedha. Sijui nini, let me call my lawyer. Si ndivyo eh? Let me call my tax consultant. That one, send an email to my tax consultant. Eh? That kind of life, eh? It need discipline. It need discipline. It need discipline, eh? It need discipline na inahitaji kujifunza. Nilipenda sana Edmund alisema kwamba yeye amefanya IT. Mimi napenda sana kuangalia podcast za watu wa nje za personal finance. Ukiangalia most of them hawajafanya finance. Ni watu wametoka kwenye area zingine kabisa, but they were eager to learn. Sawa sawa. Na hao wako eager to learn wanakuwa the best from far away from us tuliosoma finance kuanzia degree ya kwanza mpaka PhD. I'm telling you the truth. Kwa sababu sisi tunajifanyaga tunajua, kumbe hatujui. Most of us tunajifanya tunajua, kumbe hatujui. Ona huyo mtu eh? Ya saba, sorry, samahani sana. Umemwona huyo mtu eh? Kajiachia. Eh? Hela zinamfanya nini? Zinamwagikia. Narudia tena, ni discipline iliyomfikisha hapo kwenye kufanya nini? Kwenye utele. Na hatua hii ya mwisho ni kama kikombe kimejaa, kinamwagika. Kipato unachokipata kutoka kwenye vyanzo vyako vya fedha, passive income. Nafikiri waliohudhuria Edmund mtaweza kumleta mtu mwingine aongelee tofauti ya passive income na active income. It's very important. Passive income, you let others work for you, eh? Wengine wanakufanyia kazi. Sawa sawa. Sio kinakusaidia kuishi maisha mazuri, ila unaweza kufanya lolote unalotaka linalohitaji fedha. Unakuwa na fedha zaidi ya wewe unaohitaji kwenye matumizi yako. Na wengi wetu wanaofikia kwenye hii stage unaona wanafanya nini? Wana give back, eh? Wakina Bill Gates, eh? Wanasaidia mambo sio again financial inclusion nini. Wamefikia kwenye utele, wanataka na nyinyi msogee sogee kwenye utele, so they give back. Kwa wafanyabiashara sasa, biashara yako inakuwa inafahamika kimataifa na unaanza kufungua nini? Branches, eh? Dangote. Umeona Dangote yuko everywhere na watu wanamfanyia kazi, si ndivyo? So naamini kwa kupitia hizi hatua saba, leo siku ya saba saba tutaweza kujitathmini na kutambua tuko kwenye hatua gani. Na kama uko kwenye, ni vizuri kuto kujidanganya nafsi. Mimi nasemaga kila siku, usijidanganye nafsi.
Sema na moyo wako, si ndio? Jitathmini. Kama uko hatua ya kwanza, mpango mkakati. Kama hatua ya pili, mpango mkakati. Kwani Aliko alizaliwa na nani? Dangote. Na mwanamke na mwanaume kama wewe, tutafika. Sasa niliambiwa nizungumzie hizi hatua 7 tu, lakini nikasema hapana. Kwa nini ishie hapa? Lazima tupate some tips za kufikia uhuru wa kifedha. Na some of them Edmund alianza kuzieleza, lakini alikuwa anatoa intro to. Aha, kumbe create emergency fund inakusaidia kufikia uhuru wa kifedha. Sasa ni jinsi gani utafikia uhuru wa kifedha? Kuna dondoo 10 nitaenda nazo haraka haraka ambazo ni very important, na ukijiwekea nia utahama from hatua moja kwenda hatua nyingine. Dondoo ya kwanza, ifahamu hali yako ya kifedha. Understand where you are financially. Uko wapi? Uko hatua ya kwanza, uko hatua ya pili, uko hatua ya tatu. Na kuna some issues hapa. Huwezi kufika uhuru wa kifedha bila kufahamu na kuwa na uhakika wapi ulipo sasa. Assess yourself. Assess yourself. Ndio maana tumeanza na zile stages ili kukusaidia kufanya nini? Kujiassess. You need to understand your starting point. Nina madeni mengi, what am I supposed to do kutoka kwenye hii cycle ya madeni? Mimi ni mtumiaji sana, nikienda Mlimani City pale au to any mall, nafanya shopping zisizokuwa na kwenye plani yangu. Unafanya nini? So it's very good kujua your starting point. Anza kujifanyia tathmini mwenyewe. Kitu cha kwanza, angalia ni kiasi gani cha madeni ulichonacho. Je, yanalipika? Je, yametokea wapi? Umefikaje hapo kwenye hayo madeni? Angalia kiasi gani cha akiba ambacho umetamani kujiwekea. Sote tuna akiba hapa, tumeongea emergency funds, akiba ya uwekezaji, akiba kwa ajili ya kulipia school fees za watoto and so on and so forth. Umeweza kuwekeza hizo akiba? Na nini kimekufanya usiweke kwenye hizo, kujiwekea hiyo akiba? And then angalia pia ni kiasi gani cha fedha ambacho unahitaji kwa ajili ya kukidhi mahitaji yako mbalimbali ya kila siku, the basic needs. Na kama kwa sasa unaweza kujitosheleza. See, we all have our bills. We all have our bills. Mara kameruka ka message, afu siku hizi zinakuja kwenye message tu, kaba kaba Dawasco. Kaba kaba insurance yako inakaribia kuisha. Vi message tu vinakuja. So angalia hayo matumizi yako yote. Jambo la pili, ili napenda sana, ili kuweza kufikia uhuru wa kifedha ni lazima uwe na mtazamo chanya wewe mwenyewe. Wanasema jinenee mazuri, jinenee mema. Ukianza kujinenea mabaya, my dear, hutofika popote. So angalia namna gani unaweza kujenga mtazamo chanya unaohitaji katika safari ya uhuru wa kifedha. Jitamkie maneno chanya kila siku. Anza wewe mwenyewe. Usikubali kujivunja moyo. Kuna watu tunajivunja moyo. Umeelewa? Nimeelezea story yangu, nikaambia na watoto wawili, wamemaliza chuo, ngoja nijifagilie. I'm a single mother. And I did it on my own. Sio, I'm not proud of that, lakini namshukuru Mungu, ni kwa uwezo wa Mungu. I have my story. Lakini kwa uwezo wa Mungu na kujinenea mazuri, nipo hapa nilipo. Jiweke katikati ya makundi ya watu waliofanikiwa zaidi yako.
Itakutia hamasa, wivu wa maendeleo, si ndio? Wanasemaga watu wanaokuzunguka ndio wanafanya nini? Wanakudefine, eh? Kama mimi nakaa siku hizi karibu na Lau hapa na Edmund, aka maisha yangu burudani. Pale nimekaa pale na kaka Michael ananiambia mambo ya real estate tu. Naona maisha hapa na Brandina aka. Mimi maisha yangu ni burudani tu. So jitahidi, jitahidi ukae kwenye watu ambao wana vile vitu unavyovihitaji. Jiepushe na watu au stories za kukatisha tamaa. Yaani ukiona watu wana story hizo, wewe jiweke mbali. Kuna watu wanaambia yani saba saba hii. Mpaka Sheraton unaenda kufanya nini? Kwani huwezi kujisomea? Kuna watu wako namna hiyo, eh? Lakini my dear, unachokipata ni kikubwa zaidi ya wao walolala nyumbani, kwa sababu watakuwa wanatoka jikoni wanazunguka huku. Sawa sawa, eh? List inatolewa inawekaga kwenye notes board na wanatumiwa email. Lakini ukiingia darasani wakiwa mwaka wa pili, ukiwauliza, ushaenda hata siku moja kumuona mentor wako? Sasa daktari, hata simjui mentor wangu. Nadanganya. Nadanganya. Kila mtu jitafutie mentor wako. Mentor are very important. Lakini angalia mentor ambaye atakujenga kwenye mtazamo chanya. Kuna hilo la maana sana katika dondoo za kufikia uhuru wa kifedha. Andika malengo yako, write down your goals. Wanasema until it's written it's not done, eh? Kama hakiko kwenye maandishi, eh? Mimi nikianzaga darasa langu napigia stories za huko huko, kwa sababu ni mwalimu, nazungukwa na wao walimu, nafundisha personal finance na nimekuwa naifundisha hii sasa hivi kwa mwaka wa 6, hiyo kozi ya mwaka wa pili. Nikiingia tu darasani, assignment yao ya kwanza watengeneze vision board, tena waichore na kutuandikia. Alafu mpaka tukimaliza semester wenyewe naambia nenda ka adjust ile nini vision board yako. Na hii vision board yako itakusaidia pia hata utakapoenda huko safarini. Sio kwamba ni Bible haibadiliki, unaweza kuibadilisha, lakini ukiwa umefanya nini, umeiandika na umeiweka somewhere. Kuna malengo ya muda mfupi ambayo ni ndani ya mwaka mmoja. Yaandike malengo yako, labda kuweka akiba kiasi fulani kwa mwaka, for emergency fund. Kuna malengo ya muda wakati zaidi ya mwaka mmoja mpaka miaka 5, labda kuanzisha biashara au kuandaa mazingira ya uwekezaji mkubwa kama real estate, si ndivyo? Alafu kuna malengo ya nini ya muda mrefu, haya ni zaidi ya miaka 5. Maybe kuweka vyanzo vya kuaminika vya kifedha hata kama huna kazi ya kuajiriwa au biashara. Hapo nimekazania sana kwenye passive income. Wengi tunasahau, eh? Wengi tunasahau. Nikiuliza passive income yako ni nini? Wengi wetu tunategemea active income, eh? Lazima tutoke tuoge tuanze kupambana, eh? Lakini kama una share Vodacom, una share, umenunua share JATU, ngoja niwapigie kelele JATU hapa. Umenunua share JATU. Unajua nani anaenda kulima kwenye mashamba huko? Nani anaenda kufanya uwekezaji kule? Lakini at the end of the day you'll get your dividend. Na Mungu akijalia kutakuwa na capital gain. The share price itafanya nini? Ita appreciate. Si ndio? Tukumbuke kuweka kwenye passive income. Kumbuka kuandika kwa uhalisi. Mimi chapa nakisemaga kila siku. Hayo malengo yako ya short term, mid term na long term, andika kwa uhalisi ili uweze kujifanya nini, kujiassess. Kama ni unataka kununua kiwanja, hicho kiwanja ni wapi? Masaki, shingapi? Umeelewa? Hicho kiwanja ni wapi? Salasala, shingapi? And then kumbuka kuweka muda. Malengo lazima yawe na muda, eh? Ili uweze kufanya nini? Kufanya monitoring and evaluation, si ndivyo? So lazima malengo yako yawe na muda kwa wewe kuweza kujifanyia monitoring and evaluation. Kitu cha nne ambayo tips ya nne, fuatilia matumizi yako mbalimbali. Ameongea Edmund kwa undani sana. Track your expenses.
Utaona wapi meli yako inavuja, si ndivyo eh? Ni ngumu sana kwa sisi wanawake, wakina mama sisi. Hichi kitu ni kigumu. Eh? Umepita kwenye Instagram, sijui nani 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 nani. Sasa, the shoes is nice. Unakifanya nini? Una screenshot. Unamtumia pale, eh? Brandina. Hebu kiangalie, is it a good shoes? Akikwambia yes, unacho. Na siku hizo nakuletea. So fuatilia matumizi yako mbalimbali, track your expenses. Wanasema huwezi kufikia malengo ya kifedha bila kufuatilia tabia zako, matumizi ya fedha, your spending habit. Your spending habit is very important. Najua ni mwarobaini, lakini tujitahidi kufanya nini? Kuenda nao. Na katika kutrack your expenses, kumbuka kuandaa budget. Nasemaga budget haikudhibiti. Umeelewa? Unaidhibiti. Rekodi aina ya matumizi na kiasi ulichotumia kila unapotumia. Na kuna aina mbalimbali za jinsi za kusaidia kufanya nini kurekodi. Unaweza kuwa na notebook, ingawa notebook unaweza ukaiacha mahali ikapotea, unabaki mimi siku hizi eti nachukua receipt zangu kila mwezi naandika Julai. Iko kwenye gari. Kila nikiweka mafuta. Alafu nachukua ile ya Julai. Lakini kuna Excel, unaweza kucreate Excel sheet yako ya. Lakini jamani, huu ulimwengu wa kidijitali, In one way or another. So kuna kama hizo Mint nimeonyesha hapo. Fuatilia matumizi ya kiasi cha fedha ulichokikadiria kwa ajili ya kila gharama. Kila baada ya muda unaojiwekea. Hapa ni assessment tu ili kujua umetumia kiasi gani. Tumia kidogo kuliko mapato yako. Hiyo dondoo namba 5. Spend less than you earn. Mimi narudi tena kwa kina mama, mtanisamee. Mtanisamee. Sabasaba oye. Hapa na sisi tuna matatizo eh? Unapata laki unatumia 500,000. Ndio maana mara nyingi nasema jamani, sisi wa Tanzania ni wezi wa kimataifa. Kwa sababu when you compare what you earn na what you spend is totally different. Unapata wapi? Wezi. So katika hatua muhimu ambazo zitakuwezesha kufikia uhuru wako wa fedha ni kuweza kutumia kidogo kuliko mapato yako. Na nini ufanye? Elewa vizuri tofauti ya mahitaji yako ya lazima na mahitaji ambayo yanatokana na matakwa yako. The needs and wants. We need food, eh? We need shelter. Do we need to go to Mlimani City and watch sijui movie sijui ile imetoka nini ile? Fast Furious nini? That is a want, eh? You can live without it. Si ndivyo? Si ndivyo? So tofautisha mahitaji yako. Punguza matumizi yasiyo lazima. Kila siku jitahidi kujiuliza, hivi nahitaji kulipa malipo ya kitu fulani? Hivi siwezi kuishi bila hicho? Kuna kile kiapu kinanikera afu sikidelete. Na ndio maana nanenepa tu. Kipiki. Kile kiapu kinanikera, lakini kinanisaidia nikiwa na hamu ya kitimoto huko katikati katikati. Tutupiki analetea hapo. Sio matumizi ya lazima hayo. Sawa sawa, eh? So tujiulize. Tuna follow pages kibao. Kuna wakati ile ndo nimeanza kufanya mambo ya personal finance, niko in. Jamani, nilidelete page zote, sio za wauza viatu, za wauza handbags, sio kila kitu nilidelete. Lakini nikajisema, jamani, mbona nafanya maisha yangu miserable? I need to have discipline and control myself. When I say no, no. When I say yes, yes. Is it within my budget? Did I plan for it? Matumizi yako yaendane na budget uliojitengenezea. The most, most important thing. Hii ni Julai 7, bado tuna hii half. Hata kama ulikuwa huna budget, you can start now. Create a budget, eh? Iwe roadmap yako. Na itakusaidia hata kuona hela zinabaki na ukaweza kuwekeza kwenye real estate, ukaweza kuwekeza kwenye UTT, ukaweza kuwekeza kwenye shares. Avoid miserable life, eh? For the sake of nini? Financial freedom. Ndo mimi hapa niko na miserable life. Nime delete, delete. Alafu nikimwona mtu kile kiatu. Hapana, avoid it.
Mwenyewe kwanza. Pay yourself, eh? First. We always forget to pay ourselves, eh? Kamshahara kakiingia tu unamkumbuka mama mwenye nyumba, bara. Umeelewa? Dawasco, pu. Sijui TANESCO, kubu. Ada za watoto, boom. Umeelewa? You don't pay yourself. Sasa utawezaje kufanya uwekezaji if you don't pay yourself? So na hapa nilikuwa nataka kuelezea tu kwamba wengi wetu tunasikia hili neno lakini tunalidefine kivingine kabisa. Kujilipa kwanza inamaanisha unapopata kipato chako kabla ya mshahara au faida kwenye I mean, kutoka kwenye mshahara au faida, unatakiwa ujilipe kwanza wewe mwenyewe. Unaweza kujiwekea kwamba 100%, 20% I pay myself. Then the 80% utapambana nao kulipa bills zako. Tajua ujui. Kama uanzishe vyanzo vingine vya kipato, hapo ndo you challenge yourself. You challenge yourself. Umeelewa? So nimetoa mfano hapo, kama unapata 300,000 unaweza kusema kwamba kila mwezi naweka 10,000 kwa ajili ya pay myself, ambayo itakusaidia kwenye kuwekeza kwenye emergency fund, kwenye ada za watoto, kwenye uwekezaji mbalimbali. So kila mwezi kabla ya kuanza kulipa kitu chochote 10,000 pap. Na hiyo 10,000 usiiweke tu kwenye sehemu ambayo haizalishi. Kumbuka kuweka sehemu ambayo inafanya nini? Ita earn interest. Na if possible and if it's not an emergency fund, unaweka ambapo kunakuwa na compounding interest. Compounding interest. Lipa madeni yako. Watu hamtakagi kulipa madeni. Kumbuka madeni yanaweza yakakufanya ukawa mtumwa huru na kukosesha kabisa raha. Unakimbia tu. Unahama nyumba, unahama mitaa. Au unaambia watoto, hey, akija Mama Joyce hapo mwambie sipo. Kumbe uko chini ya kitanda. Ni utumwa, utumwa kabisa unajicreatea we mwenyewe. Sasa nini ufanye? Kwa sababu ushafika kwenye madeni, unayo madeni, lakini you need to get out of madeni in order for you to reach your financial freedom, in order for you to be able to retire at the age of 58 like me, no, 35. Andika madeni yako yote na wanaokudai. Kuwa mkweli kwako mwenyewe. Umeelewa eh? Kuwa mkweli kwako mwenyewe ili kuweza kujitibu. Jitathmini, imekuwaje umefikia kwenye kiwango hiki cha madeni, ulikosea wapi? Ulikosea wapi? Labda ulikosea ulikuwa huna budget. Labda ulikosea ulikuwa na live beyond your what you earn. Umeelewa? So assess yourself, wapi ulipokosea. Na ukijua ulipokosea itakuwa rahisi sana kutoka kwenye utumwa wa madeni. Jitahidi uwe unalipa zaidi ya rejesho linalotakiwa pale unapokuwa umepata. Umeelewa eh? Mabenki yanafanya restructuring eh? Wale it depends. Some of them wanaweza wakafanya restructuring eh? Na wakakusaidia, na ukipata kipato zaidi unaweza kulipa. Kuna vikoba vyetu vile eh? Nao wanaweza wakakusaidia ukafanya nini? Ukaongea nao, mama, msichukue hivyo vitu vyangu, mimi nitalipa hivi, na ukipata kipato zaidi, na hapo ndo akili itachangamka kufanya nini? Kutafuta kipato cha zaidi. Kama una vitu ndani usivyovitumia, na Edmund pale aliongelea things the money wasters. Tunanunua mara unajikuta una blender 4 nyumbani, zipo tu. Hii haivunjiki, hii sio ukiweka ICR, lakini unayo ile nyingine. So unajikuta una microwave huko ndani, ukienda store vile vitu vitoe, uza. Siku hizi kuna watu, nimeona kwenye Instagram kuna watu wanatusaidia kuuza vitu kama hivyo. Uza, vinakusaidia kufanya nini? Kulipa madeni yako. Sawa sawa. Kuna nguo ulivaa siku moja, amesema Edmund. Nimeona kuna watu wanafanya nini? Wanauza, wanafanya kama garage sale, sijui vitu gani hivyo. Mnaweza mkajiorganize, mkatengeneza garage sale yenu, Mkaweka hapo kwenye nyumba mtu, tunatangaza kwenye social media, you sell, you get money, you pay your debt. Tunaenda kwenye safari yetu ya kufikia uhuru wa kifedha ya utele. Weka akiba kwa ajili ya dharura, create an emergency fund. Emergency fund, emergency fund, emergency fund. It's very important, na wataalamu wanasema ni lazima uwe na emergency fund ya 3 to 6 months of your income. Umeelewa eh? Kama wewe unapata milioni 1, sawa sawa, uwe na milioni 3, milioni 6 ziko kwenye akaunti yako. Sawa eh? So emergency fund is very important kwa sababu ya masuala ya dharura, labda kuunguliwa moto, ajali. Ufanye nini? Anza kuweka budget ya dharura, tumeongelea hiyo ya pay yourself first, itakupeleka hapa. Anza na kiasi ambacho unaweza kukimudu. Kumbuka kuongeza akiba ya dharura unavyoongeza kipato chako kutoka kwenye vyanzo vingine. Sio kwamba umejiwekea 10,000 ndio hiyo hiyo 10,000. Umepanda cheo, umeelewa? Umetoka bank teller, una mshahara 800,000, umeanza huku, umefika huku, umefika sijui nani nani. Na emergency fund ina increase na pay yourself inafanya nini? Inaongezeka. Wanasema hizi pesa za emergency funds ziweke kwenye sehemu ambayo utaweza yes, you earn interest, lakini itakuwa urahisi kuzipata nini? Kuzipata. Tengeneza vyanzo kadhaa vya mapato, create multiple stream of income. It's very important. Uanzie wapi? Siku zote kama una muda wa ziada, fanya ziada. Muda ni thamani. Anza kutoa huduma, umeelewa eh? Jiulize unapenda nini? Wewe unapenda nini? Kama kupika, anza kupika. You can sell it hata kutumia Instagram, eh? Social media, si ndivyo? Kama unapenda kuchora, anza kuchora, uza hizo picha unazozichora. Mziki part time, eh? Unafanya mziki wako, kuimba hivyo hivyo. Hii itakusaidia kufanya nini? Kuongeza kipato chako. Tawanya rasilimali zako katika vyanzo tofauti. Diversification is very important, eh? Wanasema don't keep all your eggs in one basket, eh? Sawa, ukikianguka hapa, unapiga ukunga, unaweka tenti, msiba mzito. So fanya diversification. Weka kwenye maarifa, wekeza kwenye maarifa, invest kwenye knowledge. Hapa narudia tena, narudia tena, mmefanya jambo moja la busara sana kuja hapa. Katika listi yako ya kufikia uhuru wa kifedha, siku zote kumbuka kuwekeza kwenye maarifa. Badala ya kupanga kununua vitu visivyokuwa vya lazima, attend workshop kama hizi, Let's Talk Finance. Umeelewa? Zinakukuza. Soma vitabu, nunua vitabu. Mtu ukimwambia nimenunua hichi kitabu kwa shilingi fulani, anakuambia eh? Kwa nini? Lakini knowledge is power. Kuwa mtu wa kufuatilia na wapi maarifa yanatolewa kupitia mafunzo, semina, makongamano, na panga kuhudhuria. Don't miss it. Amna kitu chochote utakachohudhuria ukatoka empty. Hata kama huyo mtu anayeongea hajui anachokiongea. Kwa kweli utatoka na kitu, utaona hata kwamba she knows how to smile. Kitu kipya. Haya maarifa utakayopata ni asset yako, yatakusaidia kuwa bora zaidi, yatakupa confidence, yatakusaidia kuongeza bidii. Si ndio eh? Kufikia uhuru wa kifedha lazima ujiambie I can, I must, I will. Nafikiri kuna watu wamesoma kitabu cha the late Dr. Mengi. Alielezea maisha yake. Hii slogan ya I can, I must, I will inagusa maisha yetu. Na inagusa maisha yetu katika kufikia nini? Uhuru wa kifedha. Nasemaga kila siku, challenge yoyote, hali yoyote uliopitia katika maisha, hiyo ni shule. Umeelewa? Na hizo challenge na shule kama vile level za education zilivyo, na hizo challenge ziko hivyo hivyo. Na shule yoyote inakusaidia eh? Naomba ukitoka hapa leo jiambie, ninaweza kujitengenezea nini? Nidhamu ya kifedha ya kuniwezesha kufikia nini? Uhuru wa kifedha. Ni lazima eh?
Is available to those who learn about it and work for it. Sawa sawa. Asanteni sana. Asante Edmund. Sorry Ed. Yaani nasahau kitu cha muhimu sana. Inakuwaje? Na mimi mangi. Jamani. Kuna hichi kitabu tumeandika na mwenzangu Dr. Neema. Sio kitabu. Haya niliyozungumza hako huku sio kitabu, ni kama manual. Nimekuwekea hapo kama kuandaa sio budget. Tumeweka vitu kama hivi ambavyo vinakuwa kama ni assessment yako. Kiko hapo nje, binti yangu mrembo anakiuza 10,000 tu. Karibuni sana. Nimepata swali moja tu. La baba pale anauliza how to quit a job. Baba, kazi imekuwa mwarobaini? Eh? Kazi imekuwa mwarobaini. Mimi ninaamini yes, kuna wakati kazi zinakuwa, yani unakuwa mwajiri wako mnakuwa hamna, watu wa mjini wanasema vibe, hamwendani. Lakini ukitaka kuquit a job, you still have some bills to pay. Umejipanga? Do you have any plan? Ndio maana nilikuwa nasisitiza sana kuwa na vyanzo vingine vya kipato. So you need to have a plan. Kazi inaweza kuwa ngumu, lakini you need to have a plan. Na plan ni kwamba kuwa na vyanzo vingine ambavyo vitakusaidia ku settle your bills. Kama nimekuelewa hivyo au kama ulikuwa unamaanisha jinsi ya kufanya retirement, nayo ni same same. You need kufikia kwenye uhuru wako wa kifedha. Yani you need to have a investment kama zilivyotajwa hapa ili kuweza kupata kipato kitakachokuwezesha kuendelea na nini na maisha yako mengine, kwa sababu the bills are still there. Asante.